Ni kusenga makombe, taqlimu al-adhafir, afwan, taqlimu al-adhafir, kusenga makombe. Kadhalika miongoni mwa mambo at-tarjil, kutanafiri, at-tarjilu kutanafiri. Kadhalika miongoni mwa mambo ambayo ni halali halqu sha'ri ra'si dhakari, ni kuzimoga firi zia zihotire mnanga mo ugosi, momtwi wa ugosi. Halqu kuzimoga, sha'ru ra'si dhakari, firizia zihotire mnanga momtwi wa ugosi wa chirume. Naam. Kadhalika miongoni mwa mambo ambayo ni halali istimalu dawain, ni kuzitumia dawa liman'i alhayd, dawa za kuheba sakame ya chiwone, idha lam yadur, lakini dawa hiyo neva haikudhuru, lakini dawa hiyo neva haikudhuru katika afya ya mtu. Na pia jambo lino ni bora zaidi mtu neva kama jamani hivyo, kwanza ajende akapate vipimo, alafu apate ushauri wa mtaalamu wa kiafya. Mtaalamu wa kiafya ni mmoja buki ni daktari, akutibu wantu kwa dawa asilia au akutibu wantu kwa dawa zile ambayo za hospitali. Almuhimu apatie mtu ambaye mtaalamu wa kiafya apate ushauri kwake. Naam. Kadhalika miongoni mwa mambo ambayo ni halali alwisal min as-sahari ila as-sahari, ni kufunganisha kwa hamwenga bila kufungula, kukongera suhuri ya siku kwa suhuri ya siku tuhu. Wal afdal, lakini bora zaidi tarkuhu, ni kuleka kwake. Mathalan jaru kuja suhur, basi suhuri yako wewe ndio kuna bula wakati wa kufungula, wewe kufungula waendelea mpaka suhuri kesho. Kunaweza suhuri Mungu kuja mbali, ni halali, lakini afdal tarkuhu, lakini bora zaidi ni kuleka kwake, kwani kuna fursa nkulu sana na kuelekereza. Mtume sallallahu alaihi wasallam kama la yazalu an-nasu fi khairi ma ajjalu al-fitra, wantu hawaleke male wagaruke ndani ya khairi madamu wa kuhalakisha kufungula. Na huko ni kuwakhalifu mashia ar-Rafida, wao hawakuiteza kazi mahadithi na Mtume, wafungula baada ya chiza chinengira, lakini Mtume akigamba baada ya zua tu linadidimira basi ni fungulani, maadamu hakuna zua, hata kama hakuna tukweza mashi sharti mali kweza mwe au si sharti mali kubule saa 12 dakika 15 au dakika 13, si sharti mali. Nava zua linadidimira, tunaona zua hakuna mali chiro chingira, basi fungula. Naam. Na chiongezee, ingawa katika nusu yetu hiyo mama lazima tuchiongeze tena, chiongeze mimbabil faida. Kadhalika miongoni mwa mambo ambayo ya kufaya kuyajamanya ndani mwa mwezi wa Ramadhani, chigambe as-safaru fi Ramadhani, neva kuita safari ndani mwezi wa Ramadhani. Idha ihtaja lidhalika, neva mtu anahitajia kuingia safari, ni halali mtu aingie safari. Kadhalika istimal muzil raihati at-tayyib, kutumia chia chenye kuzulisha harufu hiye ya mamagwa hamaidi. Kuna mfano kutumia bafu na kawaida sola yani wajara mamagwa ile harufu je ikula wala wavihie vihie ya basi wila mudugwa yafaya. Kadhalika istimal mukayafat at-tabrid, kutumia Mukefu yaja ya kujihoza, kutumia mamukefu ya kujihoza. Sonagambe ana somi suda kumira mwili mukefu male basi nitoe zua kwa zua mpaka diswe. Hapana. Inna Allah, Allah subhanahu wa ta'ala aunga kutusue kuhuha, wala yuridu bikum al-usra, Allah kunga kwetu kuzama. Kwa hiyo mtu wadaha kutumia mathalan waja ambao kutumia mwezi mkefu zao, mashallah alaihim, wakutumia mkefu, basi mwenye unaona joto mkali, washa ujitie katika baridi. Kwa nini unajitesa? Kwa hiyo yafaa ni halali mtu atumie mkefu kwa kujihoza. Kadhalika alamalu alladhi la yuathiru ala siyami, kujamanya kazi ambayo haikumathiri male mtu kwa kufunga kwake. Maana yake ni kwamba ni kazi ambayo ada kuitoza bila na kungona ngona, bila naho kuhituka, yani kugeuka wewe kukumanyikana, yani la yamutu fiha wala yahya, basi wimeso kufa, yani weda wagwagwa tu watoka mbili tatu wagona. Kazi waida wadakuendelea nao kisawa sawa, wewe ni kazi, kazi ni wewe, basi kazi hiyo ni halali. Lakini vile kazi hukuida mzee, kazi hukuida kabisa, ni kihakiri, ni kinguvu, ni kimatendo, kazi hukuida mpaka yani upate pesa musaza numo kuda kugamba hausome na kutoza kazi, kama nkusereza hisabu numo, kama nkuinula mizigo numo, yani kazi yani. Tayib, kadhalika miongoni mwa mambo ikhraju alqaish, ni mtu kuilava ufira mnamhali dutu dutudia au sediva, basi tumbula haja wamenya ufira ujaulava vedi, ni halali mtu atumie mwezi wa somi kujilava ufira. Sasa ngoja somi ajike akugambire minyaji wala kawaida kazi ya jenda. Miongoni mwa mambo kadhalika kufaya ni halali mwezi wa somi alkuhlu, kuhaka wanda. Alkuhl ni kuhaka wanda, mtu ahake wanda yafaya ndani ya mwezi wa Ramadhan. Naam, naktafi bihadha. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam.